Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Habari kubwa katika soka la Bongo kwa sasa ni kuhusiana na Yanga Sports Club kutoa ubingwa wa 28 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara jana hiyo baada ya ushindi wa 3-0 dhidi ya Coastal Union. Yanga Sports jana wametangazwa kuwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kufuatia ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga ambao waliukosa ubingwa kwa miaka 4 mfululizo wametoa ubingwa wao wa 28 wakiwa na michezo mitatu mkononi. Yanga wamefikisha jumla ya pointi 67 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile hata kama watapoteza michezo yao mitatu iliyosalia. Simba wanaofuatia wakiwa na pointi 51, na Simba akacheza michezo 25 kwa maana bado michezo mitano ambapo ni sawa na pointi 15 kama atazipata zote, na akishinda maana yake atakuwa na pointi 66, hawezi kuifikia Yanga pale ilipo. So baada ya ubingwa huo maneno yamekuwa mengi na wengi wametaka kufahamu kuhusiana na Haji Manara. Unajua wengi wakawa baadhi ya watu wakawa wanamdhihaki kwamba Haji kaenda Yanga, inawezekana akawa anatumika kwa sababu bingwa. Maneno alisema wengi sana. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye miaka kadhaa nyuma alitungia Simba wimbo maalum kwa ajili ya Simba Day, na baadaye Haji Manara alisema kwamba aliambiwa Diamond kwamba jina la Haji Manara mle lisiwepo, lakini Diamond kwa mapenzi yake na kuona Haji Manara anaonewa akasema ni bora aache kuifanya hiyo kazi kuliko kupangiwa nini cha kufanya. Leo Diamond amempost Haji Manara kupitia Insta story yake na kuandika maneno haya hapa: Mungu wetu ana nguvu kuliko fitna. Super proud of you my brother Haji Manara na Yanga nzima kiukweli, kama kijana ninayepambana kujikwamua na umaskini. Leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu wasingevitegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nalijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga, pengine kuliko wengi, ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitna za wanadamu. Huyo ni Diamond Platnumz ambaye ni miongoni mwa watu ambao wako karibu sana na Haji Manara. Hii ni TV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwendo, producer wangu ni Edwin TZA.